Shalom, shalom watumishi wa Bwana, ndugu zangu walio mbali na karibu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo tena ninakuja mbele zenu na pongezi yengine kubwa kubwa kama vile tulivyofanya hapo hapo mbele, pongezi kwa wake wa wachungaji wanaosapoti waume zao, pongezi kwa watoto wanaofurahisha roho za wazazi wao, za mzazi wao. Pongezi kabisa fulani fulani. Na siku ya leo nasikia kupongeza watu ambao ni wajirani wema, wajirani wazuri, ambao wanaishi na jirani zao kwa amani, ambao wanajitahidi kuwa na amani na jirani zao, maana sio rahisi. Siku hizi niko nasoma kitabu cha Mezali na kuna maneno mengi ambayo yanasema juu ya wajirani, juu ya kuishi na jirani, mtu namna gani anaweza kuwa na jirani yake, mambo mashauri mbalimbali. Sasa hayo maneno yako yananijia kila wakati. Kama vile nilivyosema wakati uliopita, mimi ni mtu ambaye natumika sana muma province wala mumafasi mbalimbali, na nimeona vitu vingi sana, nimefunzwa mengi sana. Mfano kuna watu fulani ambao tunaona wako wawili katika chumba moja, wanaishi katika chumba moja, lakini kila mtu ana kitanda chake. Lakini utaona hakuna kusikilizana. Kila mmoja analeta ripoti, analeta rapport. Oh, mwenzetu analalaka saa 6 za usiku, huyu mwingine anatiaka television wala television maana yake kwa sauti mrefu. Huyu mwingine saa 11 anakuwa alishalamuka, analeta fujo, anatuma anakosa usingizi. Yani inakuwa kila mara vita vita vita. Na kuna wengine ambao kila wakati wanawabadilisha machumba, watamtia kwa leo kwa niveau tuseme ku premier etage wala kuchini, lakini kwa watu wa chini hawasikilizani. Watamuhamisha, wanamtia juu, kule juu nako ni shida. Yani kila kwenye anaenda kuko tu problem, hayawahi kusikilizana na mtu fulani.
Ya pia kati ya majirani, kati ya watu ambao nilikuwa nikiona, nilikuwa nakutana wengine ambao ni majirani kabisa wazuri. Ikiwa mwenzao wa chumba ambao wanaishi naye iko na madhaifu fulani, wala amekuwa mkubwa zaidi kuliko yeye, wamoja wanakuwa wanasaidia wale wengine. Wakipata shida usiku wala wakipata shida fulani, wale wengine majirani zao wanaita msaada, wanatafuta waganga wala wanatafuta tu wa kuwasaidia. Wala mara kwa mara wanawasaidia makazi mdogo mdogo, mabitu fulani fulani. Ya naona wamoja ambao mara wananawishana mgongo, kama mwingine ajue kuna kujinawisha mgongo, mwingine ananawisha mgongo, kama mwingine anashindwa kutia kitu fulani wala kujivika kitu fulani, mwingine anamsaidia. Na unaona kila siku banasikilizana, banasemake, na miaka inapita na banaishi pamoja, habiko bandugu, lakini banaishi pamoja kwa umoja. Unasikia roho inafurahi. Na kuna wengine ambao mpiko bawili mufasi moja tu, lakini mwingine kama hayuko ataanza sema yule mwenzabo, fulani anakuwaka hivi, fulani anakuwaka hivi, hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi, anamuteta ya ajabu. Na kuna wengine ambao hakika hawezi akafurahi asikie biko wanateta mwenzabo, anamsemea kwa jirani. Tumegundua mengi sana tena sana tena sana. Na wengine ambao hawana ubaguzi, hawaseme juu huyu haiko wa kwetu, juu huyu haiko ndugu yangu, siwezi nikamsemea kama iko na sheria. Maki wengine wana awe ndugu asiwe ndugu, unaona wako tu na ile roho ya kuishi na watu, ya kutafuta amani na watu. Na watu kama hao wanakuwaka wana watu ambao wanatafuta amani na watu wanazoeaka kila fasi.
Wanazoeaka kila fasi, wanazoeaka kila mtu, wanakuwa wanajiadapte na comportement na tabia ya mtu fulani, iwe nzito iwe ya namna gani. Watu wa ile roho ya kutamani kukuwa na amani na watu wengine wanakuwaka wanaishi kila mahali. Lakini kuna wengine ambao quartier nzima, mwingine mzima inajua yule mama ni mama mubaya, yule baba ni baba mubaya. Baba fulani ule anapita, mama fulani ule anapita. Kila mtu anakuwa na kushota kidole, anakushota kidole. Kwa wale ambao wakwenda mbinguni, waenda mbinguni, hayo maisha haipashi kuwa yao kabisa. Waenda mbinguni ni mabarua, waenda mbinguni kabisa ni mfano kwa wengine wote. Haleluya. Maandiko yanasema watazamapo matendo yetu mema wamtukuze Mungu wetu. Watu wote wajue ya kuwa sisi ni Wakristo. Mahali pote tulipo, kwa wajirani zetu wajue ya kuwa sisi ni Wakristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna ingine mfano moja ambayo nilipataka ya ilikuwa mfano wa mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alikuwa anatamani kwenda kuhubiri fasi fulani. Alipotamani kwenda kuhubiri fasi fulani, kisha akaona mtu, akaona kisha kukakuja mtu fulani ambaye akamwambia jambo mchungaji, akasema jambo sana. Habari ya maandalizi ya safari, utasafiri sasa kwenda. Akamwambia jambo mchungaji, akasema jambo sana. Habari ya maandalizi ya safari, mambo kama na hayo, utasafiri lini? Akasema, akajiuliza, huyu mtu simjui, lakini anajua maandalizi yangu ya safari tu saa. Akamwambia, wewe ni nani? Mchungaji akauliza ule mtu. Ule mtu akamwambia, mimi nafasi yako mbele ya kusafiri ningeenda kwanza ongea na jirani yangu. Ningeenda kwanza sema na jirani yangu, semeshana na jirani yangu mbele niende katika safari za Injili. Kisha ule mchungaji akamwambia, wewe ni nani? Akamwambia, mimi ni pepo. Yaani hata mapepo yanajua tabia zetu ambazo tumekuwa nazo vis-a-vis na majirani. Maana yanatuchunguza, yanaangalia hivi na hivi. Wapendwa, tuwe na amani na majirani zetu. Tusikilizane na majirani zetu. Ni mambo ya muhimu sana na inamrudishia Mungu utukufu. Tusiwe tunaonekana tu tuko sawa mbele ya watu, mbele ya kanisa, mbele ya huduma, lakini kwa majirani zetu hatuko sawa. Mungu atusaidie sana. Ongereni tena, ongereni, congratulations Mwakole. Pongezi kabisa kwa wale ambao wanashikilia na kuzingatia neno hili. Bwana Yesu asifiwe.
Basi leo nikasikia nihimize watu ambao wanajitahidi, ingawaje ugumu wa wajirani zao, ugumu wa mazingira, lakini wanajitahidi kuwa na amani. Unaweza kuwa mpendwa, unaweza kuwa hauendaki kwa jirani yako, unaweza kuwa haumpatiake kitu jirani yako, lakini unajitahidi muwe na amani. Hausikie wivu ya jirani yako, haumsikilie chuki, fitina, lakini muko na amani. Akipita unamsalimu. Kama yeye hakurudishie jibu, lakini wewe unajua rohoni mwako muna amani, hauna shida na jirani yako. Hakika ninakupongeza, uendelee sana, sababu nimekuja kuona ya kuwa mara jirani mzuri, mara kuwa na amani na majirani inakuwa na faida yake. Mtu anaweza akasema, huyu haiko ndugu yangu, huyu haiko wa kwetu, lakini anaweza kuwa haiko ndugu, lakini jirani mzuri mara anashinda hata mambo ambayo ndugu angekufanyia.
Na jirani sio tu wa nyumba ya pembeni wala wa chumba kimoja, lakini tuna majirani hata kwenye kazi, kwenye maofisi zetu, tuna majirani ndani ya makanisa, tuna majirani mafasi na mafasi. Tuendelee kuishi kwa amani na majirani zetu, sababu mtu hajuaki. Wapendwa, jirani, tuwe na amani na watu wa karibu ambao tunaishi nao karibu. Kwenye kazi, watu wasiwe na maneno juu yetu, wajue ya kuwa huyu mama, huyu dada, huyu baba, huyu mtu ni mtu mzuri, huyu hakwake na probleme na mtu, haufunguake kinywa yako kukila neno. Hata muvikundi vyetu vya ma WhatsApp, vya marezo sosio, bale bote ni majirani yetu na banatutazama, na sisi tuko mabarua, wanatusoma. Kwa hiyo tujitahidi sana, na pongezi kwa wale ambao wanajitahidi tayari. Jirani anaweza akakusaidia mambo mengi. Jirani anaweza akakuinua kama uko na amani na yeye. Tuendelee kabisa, tena kabisa, tena kabisa. Nakumbuka mimi nilikuwa nikipanda shamba yangu. Shamba ya najua napendaka lima sana, wamoja wananijua mimi ni mlimaji kabisa, nalimaka malegume tofauti. Na wakati mara nikivuna nagabuliaka bajirani, nendaka na bapatia, mkamate hivi, kamata hivi. Jirani wa pembeni tunasalimiana. Kuna kwa mwingine ambaye alikuwa kabisa mzito, mara ukimsalimia unaona hachangamuki, lakini kwa neema ya Mungu na kwa msaada wa Mungu nilikuwa nikijitahidi na mubebea na yeye. Na kisha baadaye unaona anaanza cheka, sababu anaona ndani yako hamuna lawama. Ndani yako jirani mara anaangalia ndani yako, anaweza kakusoma zaidi kama uko mpya mkartier. Banasema hatujui huyu mtu hivi na hivi, lakini tumsome kwanza tuone. Bakiona uko na roho ya amani, roho ya furaha, roho ya umoja, ya upendo, hata kama ule jirani mwingine alikuwa mbaya, anaweza kabadilika kupitia mwenendo wako. Yaani mi jirani mwana nilikuwa namuona ni mgumu, ni mzito, lakini kwa mwisho na mwisho nilikuwa naona ananisalimia, ananiuliza habari, akikosewa na kitu fulani, mara kama ni chuma fulani wala nini, ananiuliza na mimi naenda kwake namuuliza mambo kama na vile. Tujitahidi tuwe na amani na majirani zetu. Tuwe na amani, sitasema waume zetu, lakini tuwe na amani na wajirani zetu. Kuna wajirani wazito, wagumu, lakini kwa msaada wa Mungu kuna wajirani wazito na wagumu, na mara wako hai kidogo kupitia sisi. Mara kunaweza kuwa ile complexe soit ya superiorite wala inferiorite. Unaweza kuwa na woga, nitamtembeleaje, nitamfikiaje? Nakumbuka siku moja nilikuwa katika bato, katika sikumbuke bato njo nini mu Kiswahili, nilikuwa katika boti wala voilà, nilikuwa katika maji, katika mashua, nilikuwa katika mashua nikisafiri. Sasa kulikuwa mkuu wa wasoda, kama alikuwa general, kama alikuwa colonel, alikuwa mkubwa kabisa wa maaskari. Sasa tulikuwa katika fasi moja, ilikuwa usiku na tunalala kwenye viti. Hakukuwa vitanda, tulikuwa tunalala kwenye viti. Sasa huyo solda, huyo jeshi, huyo mkuu wa jeshi alikuwa kingoroma ya ajabu. Yaani alikuwa na ngoroma, bengine bote habatalala. Nikakuwa najisikia hata nakosa amani. Niasikia kama vile niende tu nimtingize kwenye iko. Lakini nakiona ni mkuu wa jeshi, tena ni mwanaume, mume wa batu, sitaenda nianze mugusa wala ni nikakuwa nasikia roho inanikosesha amani, maana hakuna kulala na gisi bulikuchaka. Kisha asubuhi, lakini asubuhi bulipokucha nilienda kumwambia, lakini papa, hatukulala juu yako kabisa. Lakini unajua kunaweza kuwa dawa. Nikaanza kumwambia mambo kama vile. Ya. Sasa siku hizi ninapofikiri mambo kama hayo, nasema tunaweza kuwa na wajirani ambao ni wagumu sana, tena wabaya sana, wala tena wakuu sana. Tukiwa na wajirani kama hao, Ni vizuri kuwaombea, kuwaombea na kukikuwa mlango, ukiona wako na kosa, tuwaendee, tuwaonye, lakini tujitahidi kuwa na amani. Kama inawezekana kwa nguvu zetu, tufanye pare yetu, tuwe na amani. Sababu kuna wamama wengi zaidi mukartier, mara habasemeshanake na bajirani yao, inaanza kwa tu maconcurrence. Mama fulani aliuza hii na mimi nauza hii. Mama fulani alivala nini, anatafuta. Inaanza kuwa maconcurrence ya bajirani. Nyumba ya fulani iko hivi, acha na mimi nijenge hii. Aliuza television, maki inaanza kuwa kuchunguliana, alipiga nini, aliua ng'ombe, aliua mbuzi, inaanza kuwa kuchunguliana, chuki chuki. Na njoo watu wa mingi banaanza kuwa na wivu na mafitina, na banaanza kuuana, kupatiana masumu juu ya wivu, juu ya kutokuwa na upendo, juu ya kutokuwa na umoja ya bajirani. Bajirani hata katika kanisa, muko fasi moja, mnaingiaka kwaya moja, mnaingiaka kanisa moja, lakini muko mnasikiliana wivu, chuki, fitina. Hiyo yote ni lazima kuiacha. Tuwe na amani. Kuna wamama wengi hawasemeshanaki tena, na ni wajirani hata mkanisa, ni wajirani mukartier, ni wajirani fasi mukazi abasemeshanake, makonfli. Hayo mambo sio mazuri, tuyahamaki na tuyakemee. Kwa hiyo ninapongeza tena tena wandugu ambao wanajitahidi kuwa na amani na jirani zao, na ingawa hata kama wale wajirani wanaweza kuwa wabaya, hata kama wale wajirani wanaweza kuwa wagumu, lakini tunajitahidi, tunajivika unyenyekevu, tunashuka, wanatutukana lakini tunanyamaza, wanafanya hivi lakini tunatulia. Bwana anatupigania. Kwa hiyo tujipe moyo na tuendelee, tusirudi nyuma, tujitahidi kuwa na amani na ndugu zetu, kuwa na amani na jirani zetu, hata kama sio wandugu wa damu, lakini jirani zetu tuwe na amani. Kama vile jirani hata wa nchi. Jirani tunaona Kongo na Rwanda, shida. Hiyo sio mapenzi ya Mungu. Hiyo sio mapenzi ya Mungu. Ni vizuri kuwa wajirani wazuri. Ni vizuri kuwa wajirani wazuri, sababu leo naweza nikakimbilia kwako na wewe unaweza ukakimbilia kwangu. Na kama tulikuwa wajirani wabaya, ni vibaya sana. Nakumbuka hata wakati wa vita Kongo, periode moya hivi, vita ilikuwaka ikatuma sisi sote hatungekuwa tunabakia munyumba zetu, ilibidi wajirani wote tukutanane pamoja. Sasa ingelikuwa hatuko tunasikilizana, ingelikuwa hatuko bazuri, bajirani bazuri, mumoya angefungaka mlango, msingie mwangu, sitaki mwingie mwangu, bingeanza kwa ya kutukanana. Wapendwa, tuwe majirani wazuri, tuwe majirani wazuri kwa utukufu wa Bwana wa majeshi, na tuzidi wale ambao ni wajirani wazuri tayari, tuzidi tena kwa wajirani wazuri mahali pote, nyumbani kwetu, kanisani mwetu, katika mkoa wetu, katika nchi na dunia mzima, na Mungu wa mbinguni atatukuka. Mbarikiwe sana. Shalom. Ambia jirani yangu kwamba nimeokoka, nimemuona Bwana. Jirani we, sikia jirani yangu, mimi nimeokoka, nimemuona Bwana. Jirani we, sikia jirani yangu, mimi nimeokoka, nimemuona Bwana. Jirani we. Na wewe ni je jirani yangu? Je, umeokoka?